Stress TV.
Katika kipindi chako pendwa cha Sema Tuseme na Vipaji. Siku ya leo bana, nimeamua kutembelea kijana wangu fulani hapa ambaye ana uwezo mkali sana wa kuimba, lakini ukiangalia maisha bana, maisha ndo yapo duni sana, kama unavyocheki geto lake hapa. Ndio nimefika Maomboi hapa, nataka nimcheki tubonge naye tujue mengi kumuhusu, inakuwaje, anaendeshaje shughuli zake za kimuziki. Nikusihi bana, kama ndo round ya kwanza kutembelea kwa platform yetu, subscribe, share, like na kucomment, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeua sana. Sio mwingine bana, wamenitaka Bienvenue Mapenzi Almasi Embafu Moyo wajanja Korea, wananitaka John Uni, wanangu wa channel wananitaka Zenshen from Zen Family. Kwa mitambo ya kamera niko shuta mkali ambao unamfahamu wewe. Yule yule asibadilisha full HD. Ngoja tubonge na dogo hapa tujue mengi kumuhusu. Odi?
Karibu.
Dogo.
Naam.
Dogo.
Naam.
Nakuomba kidogo mwanetu.
Ah, ni aje?
Salama lakini.
Salama.
Yaani dogo muda wote na gita mdogo wangu.
Eh, ndio hivyo ndugu yangu, karibu.
Inakuwaje lakini?
Fresh.
Salama.
Yeah.
Mzima wa afya kabisa.
Nashukuru Mungu.
Maza wapi?
Ah, shambani.
Yupo shamba.
Yeah.
Ya, naomba chukua kiti kidogo tubonge bana. Leo nimekuja kutembelea.
Karibu. Yeah.
Au kama kuna kiti kingine basi wewe utabidi ukae.
Karibu.
Yes mwanetu, mambo vipi lakini?
Ah, namshukuru Mungu.
Salama.
Yeah.
Okay bana, ndo dogo mwenyewe huyu ambaye nimekuambia, dogo mwenye maujanja, mwenye maukali ya kutosha sana. Ndo huyu hapa, atakwenda kusema na wewe, atakwambia anaitwaga nani, utajua na mengi sana ya kumuhusu. Yes. Waambie wanakuitaga nani?
Ah, performer.
Nani?
Performer.
Performer ndo jina lako kabisa.
Yeah.
Ndo wanakuitaga. Kwani ulipenda kujiita Performer?
Ah, hii performer itokana na kupenda mziki sana ya.
Kupenda muziki, eh?
Yeah.
Okay bana. Labda tungetaka tufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Hapa unaishi peke yako tu, mama anaishi sehemu nyingine au unaishi pamoja na baba na mama?
No, naishi na wazazi.
Yeah.
Yeah, ila kwa muda huu hawapo, wameenda shambani.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe ndio ulishinda hapa au imekuwaje?
Ah, sio kwamba nimeshinda hapa, nilikuwa skulu lakini skulu ndio hivyo tena nimefukuzwa huko.
Yeah.
Kwa sababu si unajua ile hali mbaya ndugu yangu, muda mwingine unajikuta darasani unasinzia sinzia. Yeah. Kwa nikaamua nije kuchili hapa nyumbani.
Hivi na kinachokupelekea sana hadi usinzie nyumbani inakuwa ni kitu gani sana?
Sio kusema nisinzie hapa nyumbani.
Ya kusinzia shuleni kule, yeah.
Yeah. Waga njaa ndugu yangu, yani sisi yani tunakuwa hatuna uhakika yani wa kula kila siku. Kuna yani tukipata kidogo tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa kula kwenu sio dili sana. Yani inakuwa kinachowapatia shida hadi mkose uhakika wa kula kila siku inakuwa ni kulingana na ukosefu wa kipato au kuna mambo mengine ambayo yanasumbua?
Ndio, ukosefu wa kipato.
Yeah. Pole sana. Labda baba na mama wanajishughulisha na kazi gani?
Wote ni wakulima.
Wote ni wakulima.
Ndio.
Da, mdogo wangu ase. Bana, kama unavyoona dogo alivyo hapa, muonekano mwenyewe unaonesha dogo anavyo ya maisha yalivyo, yani yamechoka sana. Kwa dogo angeomba umuunge kwa sababu dogo huyu ana kipaji na madini mengi sana ambayo hata leo ukiyasikiliza, ukipata fursa tu ya kusikiliza siku ya leo, naamini utasikiliza. Japokuwa dogo ana njaa, itabidi tufanye hivyo au sio? Yeah. Labda mdogo wangu, kwa wale ambao wanakutazama, sawa?
Ndio.
Wale ambao wanakutazama, ungetaka sana wakufanyie kitu gani?
Nahitaji kushikwa mkono kwa sababu ya I believe kwamba nowadays na believe kwamba na talent naweza nikafanya kimziki, naweza nikafanya kazi.
Yeah.
Ila naomba, yani naomba yule, yani kila mtu ambaye anatazama kwa muda huu anisaidie support kubwa, nishike mkono.
Okay.
Ya, unaweza ukaniona na hii appearance ukasema dogo hali yake ni nzuri, angalau hata ana gita. Hii gita naazima blaza, naazima kwa rafiki yangu ndio.
Yeah.
Ya.
Kwa unapotaka kupiga zoezi unaazima kwa jamaa ili ujiweke vizuri, ujiweke strong kwenye muziki. Afu akihitaji mwenyewe anakuja kuchukua.
Ah, kuna muda hata anakuja kuchukua nikiwa sijamaliza kupiga mazoezi. Ya, hata kupewa gita inakuwa ni shida. Si unajua?
Okay.
Ya.
Yes. Kwa unahisi gita ni kitu muhimu kwanza kwenye kuandaa muziki wako?
Yani kuliko yani nikose gita. Yani sijihisi vizuri nikikosa gita. Yani najisikia kivingine kabisa ya.
Okay bana, labda mtu akajitokeza akaamua kukusaidia upate gita, utajisikiaje?
Ah, yani nitafurahi sana gita. Gita blaza. Ah. Sijui nisemeje aisee.
Okay bana, labda kwa upande mzima wa style ya muziki ya kuchomoka nayo, hivi unapendeleaga style gani ya kuimba?
Kwenye hapo kwenye style,
Maana kuna maratone, kuna marimba, hadi kuna style ya muziki ambayo inaitwa mbavu moya. Sijui unapenda kuchomoka na style gani hapo?
yani kiufupi mimi napenda muziki hapa nyumbani sana.
Hapa nyumbani, muziki wa bongo unaukubali sana.
Yeah. Haya, Bongo Flava. Yep.
Da. Labda hapa nikikupa nafasi ya kutugongea hata likava fulani hapa, unagonga ya nani?
Naweza nikakupa yoyote tu ambayo imekuja. Yeah.
Labda niseme anza kwanza na gospel fulani.
Okay, sawa.
Okay. Haya bana, msikilize dogo, sikiliza madini, utakwenda kuchambua je dogo anaweza au vipi? Utakwenda kuchambua je ni magugu au ni ngano, lakini naamini hapa ni ngano. Mimi sijawahi kuletea magugu. Sikiliza uwezo wa dogo afu utanipa majibu.
Walimwengu wa kubeza na wengine wa kucheka, mwelekeo umepoteza, hata mbele woni tena. Nyumbani njaa kali, kazini tafrani, benki una deni, biashara imefeli na watu hawajui mangapi yanayo kukabili. Kabla ya jua kuzama, kuna mambo mengi yaliyofungwa kwako we yatafunguliwa. Oh, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, usife moyo. Ukifeli usijone haufai. Thanks in God the most high. Nakona unavyofuta machozi wewe, na shida unazopata ili kusonga mbele. Hatua zipo chache ili kufika kule, pambano siyumbishwe na zao kelele. Nakona unapigania haki, simama. Kuna watu hawajui mangapi yanayo kukabili. Kabla ya jua kuzama, utaona mengi yaliyofungwa kwako we yatafunguliwa. Oh, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, usife moyo. Usione kama vile jua la kuchoma peke yako, usione kama vile giza limetanda tu kwako.
Ah, dogo unaweza sana, yani unaweza mpaka basi. Labda hiyo songi ni ya msanii gani?
Ben Paul.
Ben Paul.
Yeah.
Ah, dogo unatisha sana mwanangu. Ah, labda hiyo songi labda mpaka uikariri ulifanyia mazoezi kama muda wa siku ngapi hivi?
Kiukweli yani hapo kidogo yani kujua siku gani, yani ni kiwango cha siku gani ambazo yani kwa sababu hii song nilifeel sana, the first naisikia nikawa naimba imba.
Yes.
Ya ko nikajikuta tu ndio hivyo tena naimba. Siwezi nikasema nilikariri kwa siku ngapi, ya hivyo.
Okay, labda unatumia TikTok?
Ya, natumia mtandao wa TikTok ndio.
Una account
Akaunti ya TikTok ninayo ya.
ya TikTok? Yeah. Unayo?
Ya.
Tuambie basi majina, labda tujaribu kutafuta huko tupate vitu vyako kwa wingi sana.
Jina ni Performer, ya Performer.
Pia ndo unatumia kwenye YouTube au hujafungua YouTube?
Ndio. YouTube tayari nimeshafungua lakini haina chochote kile. Natia unyonge sana.
Yes. Ko wajaribu tu kwanza kusubscribe kwa sababu ukipandisha kazi zako wazipate mapema, au sio?
Ya.
Waandike tu Performer pale wanakupata.
Ndio.
Okay bana, mimi ningetaka ujaribu kupiga kwanza ngoma ya msanii yeyote mkubwa mwingine wa hapa Bongo kama vile akina Alikiba na wengine ambao unawafahamu, Diamond nani, lakini utachagua mmoja tu. Uona unatupigia ya nani hapo?
Acha nikupe kidogo tu Diamond.
Diamond.
Yeah.
Ngoma gani?
Nenda ukamwambie, yeah. Acha nikupe tu kidogo.
Na hebu tuisikilize kwanza.
Nasema kamwambie, yeah, vile navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi. Nasema kamwambie, yeah, Vile navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi. Ya kama hivyo.
Dogo unaweza sana ese. E bana, kama unavyoona dogo anaweza. Ningetaka kuwaambia ndugu zangu ambao mnasupport vipaji, ambao mnataka kumanage watu wenye talent kubwa kama hii, au sio? Fanya kazi ambayo itakuingizia hela, fanya kazi ambayo itakurudishia gharama ambazo utazifanya. Na mimi nikimchukua udogo ukafanya naye kazi utakaa ukajutia, maana hatakupa kazi ya kumfundisha. Huyu haombi mafunzo eti umfundishe kuimba, maana mwenyewe anajua kuimba. Usije ukajikuta wewe teacher ndo unafundisha. No teacher, hapo umekosea, ungegonga hivi, ungeenda vizuri, maana mwenyewe ukicheki msanii ni yule ambaye anaweza kufanya mazoezi na gita, na dogo yuko vizuri kwenye gita na gonga, au sio bana? Pia dogo ana changamoto kubwa ambayo inamkabili nyumbani kwao. Amesema ya kwamba ana uhakika wa kula kila leo, wanakula kwa kubahatisha, wanaungaunga ili wapate kula bana. Na nilivyomkuta nimekuta dogo amechill ndani ya ghetto, ana uhakika wa ku eat. Ko ningeomba wewe kama mtu mwenye moyo mwema, yani cheki namna ya kumsave dogo huyu. Yes, labda ukihitaji mawasiliano yetu ni cheki WhatsApp, anza na alama kujumuisha 255 76 96 32 995. Naitwa Mbavu Moya. Yes, usitapeliwa huko ukaja kusema no, au unaweza kutufuata kwenye comment pale, andika. Ukihitaji namba, dogo mwenyewe hapa anaweza kachia namba yake. Dogo, si unakairi namba yako?
Sina simu kaka.
Una simu. Basi tutaangalia michongo namna itakaaje, ili tuangalie utaratibu dogo unapataje simu, maana kipaji kama naki kukaa bila simu inakuwa ni jao sana. Yes, maana dogo unaweza mpaka basi. Naamini star yeyote mkubwa ambaye anahitaji kumeneji mwenye moyo aweza akakuacha upite. Hata Bimpolo akisikia ulivyopiga ngoma yake bana, atasema wewe ni mchawi, atakukubali sana, atasema umeroga sana. Mafanikio mema, na ongeza bidii, usikate tamaa, maana kuna binadamu waliokatisha tamaa, lakini kuliko kukata tamaa bora ukate kiuno kidogo. Yes, maana isikupe mudi ya kukata tamaa bana, maana unajua kwenye maisha watu tunakutana na matukio mengi sana. Labda kwa hapa kinyumbani nyumbani sasa hapa tulipo, au sio? Hapa kinyumbani nyumbani, kwa hao wasanii wetu wakubwa, ungetaka msanii gani akushikie mkono?
Kwa wasanii wakubwa.
Yeah. Hapa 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 nyumbani.
Ya
Yaani hatujaenda Dar es Salaam, hatujaenda wapi, hatujaenda wapi? Hapa hapa sasa.
si yani
Kuna Nyagomani pale, kuna Follow Bugatti, kuna B-Boy Striker, na kuna wengine, lakini kwao kwanza mbona nimewataja, labda ungetaka nani akushikie mkono?
kiufupi mimi na believe kila mwenye moyo akijisikia kunisevu itakuwa ni jambo la kheri, kwa sababu siwezi nikasema eti huyu na huyu, kwa sababu sijui ana mioyo gani ya
Yeah. Yes. Labda upande wa gospel na upande wa muziki ya kibongo bongo, ni upande gani waga ambao unapenda kuegemea sana?
Bongo Flava.
Ndio unapenda kuegemea sana. Lakini gospel unaweza kugonga vizuri sana.
Ya naweza nikajaribu, lakini kiufupi yani dream yangu ni Bongo Flava ya
Bongo Flava ndio nakubali sana. Ndio nataka uishi hapo sana. Au sio bana?
ndio.
Labda sema na mashabiki zako waelekeze namna ya kukupata kwa uharaka sana huko YouTube, TikTok.
Jina langu napatikana kwa jina la Performer, Performer ya Performer, Performer TZ ya.
Yes. Okay bana, nilikuwa na Performer TZ, tulikuwa tunabonga kidogo, lakini sikuchukua muda mwingi kutokana na hali yake, nisije nikamchosha, maana hapo alipo bana hajapeleka chochote mdomoni, hali ni ngumu. Mimi mwenyewe bana nitajaribu kujicheki nione natengenezaje mazingira ili dogo aweze kupata chochote chakula siku ya leo. Basi nawe kama mtu mwenye moyo mwema msapoti sana. Sapoti yako kwake itakuwa ni kubwa sana. Cheki dogo anazima hadi gita ana, na gita ni mojawapo ya vifaa au vitendea kazi ambavyo anategemea kwenye mziki wake. Jaribu kufanya lolote kwa sababu ya performer. Ukimsave hata round moja ukampeleka studio pale kwa nanili kwa Alex pale, pia tuna manetu hapa karibu hapa nani Spedi atampigia piano ya hatari, maana dogo ndoto yake hapo anakwambia dream yake ni Bongo Flava, hapo ndo anahisi ataua, na ndo ninavyoona mimi dogo hapo atakuja kumweka founder down sana. Akipata nafasi huyo founder anakuwa down sana, au sio mdogo wangu?
Kiufupi mimi namtanguliza Mungu.
Yes.
Mungu akibless mambo yatakuwa sawa ya.
Lakini ukipata nafasi ya kwenda WCB pale unaua sana.
Na believe kwamba Mungu atasaidia.
Au Kings pale mambo yanakuwa ni vizuri sana. Okay bana. Yes, nisichonge sana, nikusi subscribe, share, like na kucomment, uishi kijanja sana na No Stress TV, TV ya wajanja sana. Na pia nikumbusha kwamba mchakato ni ule ule na msimamo ni ule ule. Sio kuimba tu. Kuna wengine wana vipaji vya utangazaji, nifuate. Nitakuelekeza namna gani ya kutoboa, ya kufanya ili ufike mbali. Mimi mwenyewe sijafika mbali, lakini hapa nilipo natamani kufika sehemu, ila ningetaka na wewe ufika sehemu hata pale nilipotoka na wewe ufike, ili utamani kufika na mimi ninapotegemea kwenda, mambo kama nayo. Ila tukutane next time. Ciao.
No Stress TV.